دوما قريب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu wapenzi watukufu, kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha Uliza Ujibiwe katika website yetu www.nurualmustafatz.org. Suala tuloulizwa la mwanzo hivi leo ni kwamba mwanamke anayetumia dawa za majira kwa kuzuia damu ya hedhi isitoke ili asije kuwa na deni la Ramadhani, nini hukumu yake? Je, inafaa au haifai? Kuweni pamoja na mimi vizuri kabisa. Wanawachuoni wengi walivyojibu, si kwa ajili ya saumu tu, bali mpaka hata kwa ajili ya hija. Wanasema inafaa kwa sharti isije ikaleta madhara katika mwili wake. Na kauli ya pili, kinyume chake cha ufahamu, ikiwa haitoleta madhara, je, kama italeta madhara itakuwa haifai. Tumuone Allah subhanahu wa ta'ala alivyonena, yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid, wanakuuliza ewe Mtume kuhusu wale akina mama waliokuwa na hedhi. Napotaka kutoa ushahidi pale alipoambiwa Mtume qul, sema, huwa adha, ni kero, ni madhara. Neno adha, wanawachuoni wa lugha wamesema adha maanahu adharar, ni madhara. Sasa kama ni madhara, ndo kwa maana kumbe hii damu Mungu kajalia inaswafisha viwiliwili vya wanawake, inatengeneza viwiliwili vya wanawake viwe swafi tayari kwa kupokea kubeba ujauzito, na wenyewe wanajikutia wako wepesi, viwiliwili vimekuwa safi. Kama itakuwa ni dhara, itakuwa haifai kufanya hivyo. Wakina mama waachiwe kwa tabia ile walioumbiwa, wafunge siku itakapokuja hedhi, waache kufunga na wajizuie. Ni sunna kufanya hivyo, kujizuia kutokula, alafu inawawajibikia juu yao kadhaa kuja kulipa siku hiyo ambayo aliokwisha kuiona piriali yake. Na kama ni dharar, kama walivyosema al-adha, neno adha, pale alipoambiwa Mtume qul huwa adha, wanawachuoni wa lugha wakasema al-adha huwa dharar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la dharara wala dhirara, hapana madhara kujizuru mtu nafsi yake wala kumdhuru mtu mwingine. Na wana kanuni wana Islamic law, kuna kaidatul fiqhiyya, kanuni ya kifiqhi inasema ad-dararu yuzal, kwamba madhara yanaondoshwa. Ni vyema pahala hapa akina mama wasile majira. Ni hakika tu tukiwauliza madokta hivi leo, na madokta wengi wananena hivyo, majira yashaanza kuwadhuru akina mama. Ni vyema wakabakia na hali yao ya kawaida, siku ambazo hawana piriali wakafunga, wakija wakiona piriali wafungue, alafu waje walipe kadhaa. Ni suala nalitambua Mungu na kawapa wepesi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawaki na mama wafate hivyo walivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la pili, nini hukumu ya mwanamke aliyekuwa na haidhi ikaja ikasita mchana wa Ramadhani? Nini hukumu yake? Siku ile haidhi iliyosita mchana wa Ramadhani ni vyema ajizuie saumu yake hanayo, kwa sababu saumu inaanza min tului fajr sadiq mpaka ghurubi shamsi. Kwa hiyo hakuna saumu inayokuwa nusu mchana. Ni vyema yeye akajizuia kula, lakini saumu ile aje ailipe qadhaa na akafunga saumu ya siku inayofuatia. Swala jingine linasema, je, inafaa kumbusu mke wako mchana wa Ramadhani? Kama itakuwa ni kwa kumbashiri kwenye ngozi akamkamata na mchumu, haifai na saumu yake itabatilika. Kama itakuwa yuko mbali, na hii utakuwa ni uchizi, ni wendawazimu wa mapenzi, yuko mbali ukutani kabisa kule, anamchumu mke wake, itakuwa huu ni wendawazimu wa mapenzi. Pia itakuwa inampunguzia saumu yake katika mambo yaliyokatazwa ni nadharu bishahawa, japokuwa hayafunguzi saumu, lakini anapunguza, inafanya ni katika muhbitati thawabi saum, ni vitu vinavyopukutisha thawabu za saumu ya mfungaji, asifanye hivyo. Ama mubasharatan akawa anambusu, amemgusa, hii inabatilisha saumu ala tul. Swala jingine limeulizwa, mwanamume aliyefunga akaja akamuingilia mwanamke asiyekuwa Muislamu, nini hukumu ya funga yake? Funga yake inakuwa ameivunja, imebatilika, hana saumu mtu huyo, na anawajibikiwa juu yake adhabu inaitwa alkafara. Na kafara yenyewe Mtume kaipangilia akasema, huyu kama ana mtumwa amwachie mtumwa, au kama hana mtumwa afunge miezi miwili dabal, au kama atakuwa hawezi awalishize masikini 60. Na hii mara nyingi inakuwa kwa wale ambao ni masikini, kukipata chakula inakuwa hali yake ni ngumu sana, ndo anafanya hili la tatu. Kwa matajiri isije ikawa ni mchezo wao kuingilia mchana wa Ramadhani alafu wakawa wanawalishiza masikini kiwepesi tu. Wanatakiwa matajiri washughulike na daraja namba 2 hii ambayo ni kufunga dabali miezi miwili ili aadabike vizuri. Swala la mwisho liloulizwa hivi leo, mtu aliyemuingilia mwanamke asiyekuwa mkewe mchana wa Ramadhani, nini hukumu ya wote wawili? Bila shaka hawa ni Waislamu wote, lakini hawajawaona, wanafanya zinaa. Kwanza saumu zao zinabatilika na saumu zao zinabatilika, na huyu mwanamume huyu anawajibikiwa kama suala tulolijibu hapa nyuma, yani amwachie mtumwa huru au afunge miezi miwili double au awalishize masikini 60 na kila masikini kibaba. Lakini itatazama kama atakuwa mwanamume huyu alofanya hivyo ni masikini, basi kuwalishiza kwake yeye ni adabu nzuri, masikini 60, kwa sababu hata jasho litamtoka. Kama atakuwa ni tajiri, basi yeye itakuwa atachukua daraja namba 2 ambayo ni kufunga miezi miwili dabali, ili aone ule uzito adhabu impate barabara, asije akafanya maskhara tena mchana mwingine wa Ramadhani kuja kufanya hivyo. Ama hukumu ya zinaa ambayo sasa itawakumba wote wawili, kwa mwanamke watakuwa wote wawili kama walikuwa mwanamke hajaolewa na mwanamume hajaoa, ni kupigwa fimbo 100, alafu wakawekwa mbali kabisa kwa mwaka mzima, kiasi ya kupunguza sala, mwingine mashariki, mwingine kaskazini, au mwingine magharibi, au mwingine mashariki, kitu kama hichi kiasi ya mwaka mzima. Na kama itakuwa hawa kama ni Waislamu wote wawili, hukumu ya zinaa itakuwa hivyo. Kama atakuwa na wote wawili, huyu mwanamume alikuwa ameoa na mwanamke alikuwa ameolewa, yani watakuwa wao ni zani muhsin, Hukumu yao ni rajmun, na rajmu maana yake qatlu bila hajari ramyan, ni kuuliwa kwa kupigwa mawe. Hiyo ni hukumu ya zinaa. Ama hukumu kwenye saumu, saumu zao zinabatilika na mwanamume atalipa kama tulivyokwisha kuzungumza miezi miwili dabali, ambayo itakuwa ni kafara kwake, au kumwachia mtumwa huru, au kulishiza masikini 60. Kwa mwanamama wametofautiana, wanawachuoni wamesema mwanamama hapewi kafara kwa sababu aliyekwenda kushtakia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa mwanamume na akapewa yote hayo aina tatu, daraja tatu hizo: kumwachia mtumwa huru, kufunga miezi miwili dabal, na kuweza kuwalishiza masikini 60, kila masikini kibaba. Wengine wakasema hapana, mwanamama huyu kama yeye ndo alikuwa shawishi wa penzi hili, alifanya maskhara, yeye ndo namba moja kuliongoza, na yeye atapigwa double kuweza kuitikia kafara, atapewa na yeye hukumu ya kafara. Wallahu a'lam. Wafakana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
رمضان